Na napendelea niwakumbushe jambo. Maana ya mwanamke mwenye dini si aliyemaliza thanawi ama aliyemaliza jamia. Mwanamke amalize yule ansoma mpaka university yule. Wewe sisi tushaona mambo waweza kufuchua nywele zako, na mwanamke ambaye akisoma Qur'ani utalala. Hujafahamu bado. Akisoma Qur'an utasema ameletwa mwanamke asoma kama Sudesi vile vile, na hifdhi hakuna kama yeye. Lakini kama wataka kuona mfano wa shetani ndio huyo. Wallahi mimi sizungumzi maneno eti kupamba barza hapa, sababu sisi maimamu wa misikiti humu kuna mambo tuwaletea hapa, kuna ofisi kubwa hapa, kuna mambo yaja ya ajabu ajabu hapa. Yani vile vituko utakavyoviona, kushika dini si kusoma sana dini, ni vitu viwili tofauti. Yawezekana yule mtoto wa kike amesoma amesoma mpaka akafika kule alikofika katika kusoma kwake dini, lakini hana mmoja analolitabikisha katika dini yake isipokuwa kuwa yuwaswali basi, lakini muamala wake mbaya. Wapo katika watoto wa kike waliolewa wasomi wa kisawasawa, baada ya mwaka aregeshwe yule mtoto kwao. Yule mume akitarajia kuwa ataambiwa mbona mtoto wetu unamregesha? Kuna mmoja sahibi yangu aambiwa, uliweza vipi kukaa naye mwaka huu? Sisi hatushangai wewe kumwata, tushangaa wewe unkaa naye vipi? Maana sisi hapa wenyewe watushinda nyumbani. Uliweza vipi vipi wewe ukakaa naye mwaka mzima? Wewe usubiri naye wewe. Wewe una subra kubwa, tukushukuru bwana. Mweke hapo. Walikuwa wajua ataletwa baada ya mwezi, kumbe akakaa mwaka. Sasa wakamwambia, mpaka wamwambia tukushukuru bwana, mweke hapo, maana huu mzigo wewe huwezi. Wajua. Na huyo mtoto pengine amesoma mpaka thanawi na Qur'ani waisoma vizuri kwa tajwid na makharijul huruf kuliko wewe mwanamume, hata ukienda wapi umfiki. Kwa hivyo hili lieleweke vizuri. Mwanamke mwenye dini aweza kuwa amesoma kiasi tu, lakini swala zake aziswali kwa wakati wake, ni mpole, aishi vizuri na majirani zake, ajua kumweka mumewe vizuri. Si mimi nitaka kutoka, mimi nasema ubaki. Wa amruhum shura bainahum. Vipi wewe utane arrijalu qawwamuna 'ala nisa, na mimi nakwambia amruhum shura bainahum, watakugonganisha aya sasa. Umeona? Ansoma huyo. Ndio pale wamsikia yule mama aliyekutagulia maskini, alivyoona amesoma dini, aona ndio kushika dini, akamwambia mwanangu, lakini huyo atoa darasa huwa huyo atoa na darasa kwa wanawake wenzake, na akatoa darasa aweza waambia wanawake wenzake kuwa katika njia rahisi za kuingia peponi kuwatii waume zenu, na yeye kule nyumbani amepafanya ni moto, hakuna raha ndani ya nyumba. Ili lifahamike vizuri, haswa kwa vijana ambao bado hawajaingia katika ndoa. Chunga, nenda taratibu. Sikwambii ungoje mpaka uzeeke, yani bimaana unapochagua mke mpe muda mama yako ama dada yako, si haraka haraka tu wewe wataka inni maghlubun fantasir. Taratibu shekhe, pole pole tu. Pale yuko vipi, mchunguze, ana dini yake, akhlaq zake na majirani zake, aamiliana na watu vipi. Hayo ndiyo yanayokusudiwa.